Uvinza peke yake. Nadhani kuna namna fulani pia kama kuna kuto kuwajibika kwa kiwango fulani. Tafija zetu zinaenda lakini si sana ya kwa maelezo kwamba chache zinaingia kwenye mfumo na zingine haziingii, kwa kuambiwa kwamba wengi wanakuwa wako katika maeneo ambayo hayako covered kwa jiografia yetu, kwa sababu tunatumia network ya Tigo bila shaka ni simu, lakini huenda ikawa ni part of it, lakini kuna nyingine tu baadhi ya watendaji sio waaminifu.
Sio
Mfano tulikuwa kwenye ziara moja ya kikazi Nguruka, tulienda, ilikuwa Jumatano hiyo. Sasa wakati wa kurudi, kwanza wakati wa kwenda tulipita zahanati ya Mpeta, tukaona kuna watu wengi, tukawa interested, tukasema wakati wa kurudi lazima tupite tuone what is up.
mpite muone.
Ni kweli kulikuwa ni siku ya kliniki ya kawaida sawa, lakini kukawa pia na ni wakati wa zoezi, ila tumepita pale hakukuwa na mtu, hakuwepo daktari na hakuwepo na mtu mwingine anaitwa Goodluck. Both of them saa 8 kasoro hawakuwepo. Kwa wapifika pale tukafanya follow up, sijui daktari alienda kuna kikao kingine sijui cha wadau wapi sijui. Goodluck mwenyewe he wasn't around. Sasa na tangu asubuhi wamesajiliwa watu hao watatu, hiyo ni saa 8. So baada ya kuwa pressurized wakarudi, lakini maelezo yao yako add up, yani unaona tu lack of seriousness. Kwa partly kweli inawezekana ni mfumo, network na saa nyingine tu ni uzembe.
Ndio uzembe,
Uzembe na wengine approach, it's better sawa ukasema shida mtandao fine, lakini at least watu wawe wapate vyeti, ibaki kazi ya lakini approach ya Mpeta sijui kama imebadilika siku mbili, ilikuwa yani anaoandika wale wale ndo hao hao wanaoingiza kwenye mfumo na wengine wanarudi.
ndio ya kuingiza kwenye mtandao.
Kama juzi warudi karibu watu karibu 58 plus ambao walingeweza kuwahudumia na kuwapa vyeti, alafu ikabaki hiyo issue hizo ndogo ndogo za kuupload na kadhalika, lakini hawakushow up, hawakufanya hivyo. Sasa partly network, lakini partly tu ni uzembe, yani partly ni uzembe.
Uzembe.
Partly ni uzembe. Tumeongea na waratibu wanaofuatilia, naamini wata catch up, isipokuwa tuna kwa taarifa za asubuhi kuna nani mengi sana vitambulisho, yani vyeti kama 5,000 hivi havijaingia kwenye mfumo.
Na tunashukuru kwamba tulikuwa na wenzetu wa RITA kutoka makao makuu toka wakati wa mafunzo na ilikwenda tu vizuri, na hata zoezi tulizindua katika mazingira ambayo wote tulikuwa tuna hamu na kazi ya kwenda kufanya kazi hiyo, na vijana wapo kazini wanatekeleza kazi hiyo. Na tupendi kusema sana ni changamoto, lakini tunasema hali halisi ambayo tunayo kidogo kwa sisi Uvinza. Kwanza zoezi hili limetukuta katika mazingira kidogo sio kwetu, ilikuwa na changamoto kwa maana ya kwamba limekuja zoezi wakati ndio waziri mkuu amepita hapa na amesimamisha watu wengi kupisha uchunguzi, lakini wakati huo na kiwepo na mkurugenzi
Mm. Yes. Yeah. Ndio. Ah, hivi mkurugenzi wa kwenu hapa?
ndio amesimamishwa, na ndio maana mimi rasi ameniteua hapa kuendelea kushika hatamu. Sasa imetukuta kipindi hiki na mweka hazina naye pia akawa ni sehemu ya kwamba katika wale ambao wamesimamishwa, na baadhi ya maafisa waandamizi wako wanakimbia sana na namna ya kukamilisha zoezi la uchunguzi, kwa sababu toka tarehe 22 tuko nao hapa ile timu ambayo iliundwa na waziri mkuu kwa ajili ya uchunguzi.
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya watendaji wapo kwenye zoezi hilo.
Watendaji.
Hata tunaowatumia huko watendaji wa kata na vijiji wapo maeneo yao yameguswa, aidha kuna vituo vya afya vilikuwa vinatekelezwa, zahanati zinatekelezwa, shule. Kwa hiyo kila eneo alilotaja alilotamka Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu imekwenda huko kwa ajili ya kukusanya taarifa. Sasa hata huko Mpeta unakosikia tuna shule pale Mpeta ya shule ya sekondari na yenyewe na katika moja ambayo ilitajwa na Waziri Mkuu ifanyiwe uchunguzi.
Mm.
Sasa ukuta mtendaji wa kata na baadhi ya maafisa nao lazima wafike pale kwa ajili ya kutoa ushirikiano katika zoezi hilo.
Waende taarifa ya.
Wakati huo huo tunaendelea pia na zoezi hili ambalo tumenalo la RITA. Lakini bado sio hivyo tu, Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG yuko hapa kwa ajili ya ukaguzi.
CAG.
Kwa hiyo naye anawataka staff hao hao, kama ni watendaji wa vijiji, kama kwenye vituo vya afya ambao wanafanya zoezi la RITA, ni hao naye anawataka kwa ajili ya kukamilisha zoezi lake, taarifa ziweze kukamilika, kwa sababu hayupo ambaye anasema tuache kwanza hili lipite.
Wow.
Kila mtu anamtaka mtu huyo, kama ni kwenye zahanati au kama ni kwenye kituo cha afya, unakuta kuna ujenzi unaendelea, mfawidhi anatakiwa pale kutoa taarifa na staff wake watoe taarifa, lakini hao ndio tumewasaini kwenye zoezi hili la RITA.
Zoezi la RITA.
Sasa kuna taarifa anatakiwa kuwasajili, na wakati huo anatakiwa kuna taarifa lazima amobilize ili mazoezi mengine yaendelee.
Huko anatakiwa huko.
Kwa hiyo tupo hilo. Lakini la tatu, tumeitwa Dodoma kwenye laki. Tunajua kwamba tumeitwa huko na kamati ya bunge hesabu za serikali za mitaa. Kwa hiyo pia tunaandaa taarifa, na sehemu kubwa ya taarifa zetu zinahusiana na afya. Na huko kwenye vituo vya afya ndio hao hao ambao wanaendesha zoezi la RITA.
Wanategemea.
Na tunatakiwa mwezi huu ndio tunatakiwa tuende mbele ya waheshimiwa wabunge. Tumepangiwa tarehe 26.
Na hii ni kwa sababu hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kuwepo tu.
Hapana, hiyo waga inakuwaga tu.
Ah, okay.
Ila kwa mwaka huu ni halmashauri tatu za mkoa wa Kigoma tunakwenda. Kwa hiyo sisi tuko tarehe 26. Kwa hiyo kwenye maandalizi ya kuandaa taarifa za laki. Na taarifa za laki kama unavyozijua sio za mwaka husika, na miaka miwili nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo miaka mitatu. Na wanaotakiwa kuandaa hizo taarifa ni hao hao maafisa ambao wanashuka na zoezi la RITA vituoni.
Wao maafisa.
Sasa unaona mazingira ambayo tumekuwa nayo, huyo mtu mmoja ambaye yuko pale anatakiwa aandikishe, anatakiwa atoe taarifa za uchunguzi, anatakiwa atoe taarifa kwa CAG, anatakiwa atoe taarifa huko kwa ajili ya maandalizi ya laki. Tunamgombania huyo ambaye yuko kwenye kituo kule hivi, iwe mtendaji iwe katika sura kama hiyo. Kwa hiyo nimesema sio tu changamoto, nisema kwamba zoezi limekuja wakati tuna mwingiliano wa vitu vikubwa hivyo, lakini nashukuru kwa maana ya waratibu wanaendelea kufuatilia kuweka mazingira yako vizuri ili tuone zoezi linaweza likaenda katika sura gani.
Kumekuwa kuna mwingiliano.
Lakini jambo la lingine, sisi tuko kidogo mipakani, na kwa wenyeji wanasema mazoezi kama haya, kipindi kama hiki, mazoezi kama haya, wengi sana wanavuka kutoka Kongo na Burundi kuja huku kwa ajili ya kuandikishwa.
Wanakuja huku.
Wanajua ukipata cheti basi. Sasa kwa sababu jamii za huku zimeingiliana sana, kwa hiyo nao pia wako makini sana, sio tu uandikishe tu kwa sababu eti uwamalize.
Kuandikisha.
Ukitaka kuwamaliza tu ingekuwa ni rahisi tu, ingekuwa wengi sana wameshaisha. Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta robo ya walioandikisha sio wa Tanzania, kwa sababu ni hali ya kawaida. Huku kuna watu wengi tunaitwa sijui Wabembe, sijui nani, watu wa ng'ambo nyingine huko, Watongwe, asili yao Watongwe au Wabembe, wote ni kutoka upande wa pili wa nchi. Na ukanda huu anaosema mratibu, ukanda wa maji tukao kwenda huko ndiko wamejaa wengi zaidi kuliko huko, lakini huko jamii ya huku ni kawaida tu. Hata baadhi ya wanasiasa wanatajwa ambao ni waheshimiwa diwani kwamba ni wa Tanzania, ni Warundi. Hata watumishi wengi tu wanatajwa kwamba sio wa Tanzania, ni Warundi, ni Wakongo. Sasa ikifika zoezi kama ile ambayo ni mass registration, usipokuwa makini utawapa watu wengi sana uraia ambao sio kwao. Kwa hiyo pia na hilo, kwa sababu tuliwapa hilo angalizo, kwa hiyo hata waandikishaji na wao pia wako makini sana, sio wanakimbia tu wamalize kwa haraka ili kukamilisha hiyo target, lakini na wao wanajua kwamba ukiwaandikisha watu ambao sio wa Tanzania, aidha kwa kujua au kutokujua, inaweza kukuletea shida.
Fupi kama alivyosema Bedi hapo. Zoezi tumeanza kulitekeleza tarehe 3 ile baada ya uzinduzi na linaendelea vizuri. Kwa upande wa uandikishaji tunaendelea vizuri, sema changamoto ni vituo vichache kama tulivyosikia pale kwa mkuu wa wilaya kwamba kuna kituo cha Mpeta, lakini kuna kituo kingine pia cha Kasisi na uandikishaji ulikuwa chini, lakini tuliwafikia na tuliwaelekeza ili tuweze kuenda vizuri na hili zoezi. Lakini changamoto nyingine ni kwenye upande wa mfumo, kuingiza taarifa kwenye mfumo. Taarifa zetu zinasoma ziko chini ukilinganisha na idadi ya wale walioandikishwa. Changamoto kubwa ilikuwa ni wale vijana wa back office kwamba walipatikana awamu ya kwanza, lakini walifanya kazi kulingana na changamoto zilizokuwepo hawakuweza kufika mwisho, kwa hiyo walishindwa kuendelea. Kwa hiyo tulitafuta vijana wengine jana, tukawapa mafunzo na walianza kazi jana mchana na wanaendelea vizuri. Tunaamini mpaka ndani ya siku hizi 2-3 tutakuwa na sisi tumeshasogea.
Kwa na sisi tutapita kwa hao wenzetu wanaotekeleza huko, tuone, tushare nao changamoto tulizonao, zile ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wa sisi tutakupatia majibu.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hizi mbili za kwako, haya mambo mawili ya kuhusu fedha, tutajaribu tena, tutaongea tena na waziri tena, alafu tutaongea tena na rasi, tuone namna gani tunaweza tukatatua hili.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Basi tutashukuru sana.
Maanake nyinyi hamwezi kwenda mbele tena, itakuwa ni shida kama unavyosema, wataona kwamba hawa ni wameshazoea.
Kabisa. Ni kabisa uko sahihi.
Kwa hiyo tuongee na rasi.
Basi tutashukuru.
Baada ya machache, naomba turuhusu sisi waratibu watupeleke huko site
Mama Samia, wewe ni jasiri. Mama Samia, wewe songa mbele. Mama Samia, wewe ni shujaa. Mama Samia, wewe nakupenda.
na kuona mnaendeleaje hapa hili zoezi na tujue changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa kutekeleza hili zoezi. Kwa hiyo karibu basi tuangalie tunaendeleaje.
Asante sana. Changamoto ya kwanza, wananchi wetu ni wengi sana, wanatuzidi sisi wataalamu. Kwa mpango wa chanjo mapema kutakuwa na uwezekano wa kuongezea watu au siku, na siku ambazo tumepewa siku mbili ni chache sana, na hatutaweza kukamilisha hili zoezi, na baadhi ya watu hawatapata vyeti.
Mama Samia oye! Haya, naomba tulivu kidogo. Asante. Tusikilize mtaalamu hapa. Habari ya kina mama. Tunaendeleaje? Asante. Naona tumefika kwa wingi kwenda kupata huduma yetu kusajili watoto.
Halo, Sikilizeni.
Cha msingi wa kina mama mnatakiwa muwe na vitambulisho ili hao watoto waweze kusajiliwa.
Ndio.
Tumeelezwa eh?
Ndio.
Kadi ya clinic tunayo?
Ndio.
Namba za NIDA au vitambulisho vya NIDA? Kwa hiyo tunasema kitambulisho kimoja wapo, mzazi mmoja wapo lazima awe na kitambulisho cha NIDA. Kama hana, tuna kadi za kupiga kura, tutakuja kuwasajili wale watoto wetu, lakini kuna fomu tutajaza, fomu za uhamiaji kwa ajili tu ya kuthibitisha nini taarifa zetu, ila mtoto anafanya nini? Anasajiliwa na kupewa cheti. Usajili huu unafanyika kwa watoto ambao wamezaliwa katika nchi yetu.
Ndio.
Hata kama mama au baba ametoka Burundi, Kongo, mtoto wake amezaliwa hapa, tunamsajili, lakini taarifa za mama na baba tutaweka kwamba ni wanatokea nchi za majirani zetu, ila lile tukio tunalisajili. Na zoezi hili kama mnavyoona, serikali inajali wananchi wake, imesogeza huduma hapa, itakuwa inapatikana hapa mnapokuja chanjo, kumpatia mtoto chanjo atakuwa anasajiliwa.
Ndio.
Muhimu, tunapokuwa wajawazito tuandae majina mapema, ili tunapojifungua pale pale unaweza kupata cheti au unapokuja kufanya nini, kupata chanjo. Chanjo mtoto anapewa chanjo zile ndani ya miezi 3. Unapokuja clinic mtoto wako asajiliwe, sawa?
Ndio.
Hatutakiwi tena kwenda umbali mrefu. Serikali ya Mama Samia inajali wananchi wake, ndio imesogeza huduma hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tutulie, tuwe wataratibu, na wote watoto wote hawa watasajiliwa na kupewa cheti, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Karibuni sana.
Mimi naitwa Eliada Enoki, ni mzaliwa wa Kidahwe. Namshukuru Mama Samia kwa mpango mzima ambao ameuleta kupata vyeti vya kuzaliwa watoto. Hata wale ambao tuko hali za chini tumesaidiwa kupata vyeti vya watoto. Tunamshukuru sana kwa kuwa amefanya hiyo kampeni na sisi tumepata vyeti vya watoto vya kuzaliwa. Hivyo aendelee kufanya na vijiji vingine na tuwezeshe sisi ambao tuko hali ya chini kupata vyeti vya watoto wetu.
Naitwa Naomi Doto kutokea kijiji cha Mwamila. Naishukuru sana serikali kwa kutuletea vitambulisho vya watoto, na pia tena naishukuru serikali kwa kuwa kutuletea zahanati hapa kwetu Mwamila. Ni Hamisi, naishi hapa Mwamila kwa sasa, lakini ni mkazi wa Kasulu. Naishukuru sana, napenda kuiambia serikali.
Mengi yameelezwa, na wapenda pia kina baba. Bila kina baba hata watoto tusingesajili. Kweli uongo? Kweli. Basi msikilize maelekezo yanayotolewa hapa. Serikali inawajali, inawapenda. Mama Samia ametutuma tuje kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Watoto walio chini ya miaka 5 wanasajiliwa. Sawa kina mama na kina baba? Ndio. Uvinza oye! Basi tuko hapa moyo watulivu, tunajua mko wengi. Siku za kampeni hata zikiisha bado usajili utaendelea kwenye vituo vya afya na kata. Kwa hiyo msiogope.
Mimi ninayo machache kwamba najazia pale kuwa wa kweli katika kutoa taarifa. Sasa tuchukulie kwamba mimi ni Mkongo au mimi ni Mrundi, lakini mtoto wangu amezaliwa hapa. Maana yake kwamba kama mimi ni Mkongo au ni Mrundi, nitakuwa sina namba ya NIDA wakati fulani. Sasa nafanyaje na namba ya NIDA inahitajika hapa? Tunazo fomu ambazo ni maalum sana, zimetengenezwa kwa ajili ya zoezi hili kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa katika ardhi ya Tanzania bara anapaswa kupata haki ya kupata kutambuliwa kwa maana ya cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo utakapokuta hii fomu, tutaacha baadhi hapa kwa watendaji. Ukipewa hii fomu usidharau, ipokee. Ni fomu maalum kwa ajili ya kusaidia kupata zile taarifa, na sisi kama wahamiaji ndio tuliopewa jukumu la kuthibitisha kwamba wewe kweli ni raia ama si raia. Kwa hiyo fomu hii usiogope, haisababishi mtoto akose cheti, ila inakusaidia wewe kuweka taarifa zako vizuri na sisi kuzitambua. Sawa sawa jamani?
Ndio.